Mi kwa majina naitwa Laurensia Anthony, nimetokea Biharamulo. Mi tatizo langu yani, nilianza kuugua michango zinauma tumboni, sehemu za chini na mgongo, hadi yani nauma kwenye matako. Basi nimehangaika sana tangia mwezi wa 4 mpaka mwezi huu sasa hivi. Hiyo mwezi wa 4 ndo nilianza, yani nikaona kwamba michango zikazidi, ndo nikaenda hospitalini. Wanapima wananiambia typhoid. Natumia typhoid, vidonge vya typhoid siponi. Tena narudi tena ninapima tena kwamba typhoid. Yaani awamu tano, awamu ya tano nikaona kwamba kaniambia kwamba mama, nenda ukapime, yawezekana labda ni madonda ya tumbo. Ndio nikapima, nikaenda Biharamulo nikapima madonda ya tumbo, wakapiga ile sound sijui ndio wanasema. Wakapiga sound, wakaniambia kwamba mimi ninauma na nili kansa. Wakaniambia kwamba mama, tunakuomba ukimbie Bugando, maana tatizo lako ni kubwa, tuweze kufanyia operation sasa hivi, sisi huko hatuna uwezo wa kupima vipimo vya mionzi. Ndio nikaenda Bugando. Kwa nimeuza kila kitu nyumbani. Ndio nikaenda Bugando, wakapiga nani hizo za nanili, ndio wakaniambia kwamba mama, una tatizo la nani la kansa. Basi kansa ndio wakanianzishia sasa dawa, wakaniambia kwamba ina nani hiyo kansa ina na awamu ya kwanza namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Namba 1 hadi namba 2 kwamba inafanywa operation. Ikishagusa namba 3 haiwezekani kuna kutibu kwa mionzi. Kaniambia kwamba mama, wewe imeshazidi namba 2, kwa hiyo tunakutibu kwa mionzi kwa kunitunikia madiripu. Ndio wakanianzisha madiripu hiyo tarehe 8 mwezi wa 10. Wakaniruhusu nikarudi kwamba nenda utakuja tena upime tena yani wewe matibabu yako ni ya kutumia madiripu ya nanili ya dawa. Ndio nikaja tena kaniambia kwamba ile tarehe nenda na tarehe 7 mwezi wa 12 urudi ukanani tena ukatundikwe madiripu. Ndio nikafika nyumbani. Kufika nyumbani yani hali inazidi, ni kuja siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwa mka ndani ikashindikana. Hali ikawa ngumu. Kula hamna, nikafungwa kula. Yani chochote kila hata uji nashindwa. Nishinda ndani Jumamosi hiyo, Jumapili kashinda ndani, sijaamuka. Jumatatu yani hali kazidi. Naamsha mkono wangu. Sitoka hata nje. Na kijana wangu anasoma form 1 akaanza kulia sasa. Maana mimi ni mjane. Akasema wewe mama ndo mama, wewe ndo baba. Sasa mama ukifa sitakuwa wa nani? Basi ndo akampigia binti yangu ameolewa hapo na nili hapo Madina. Tunasoma hapo, ndo akampigia simu akasema, dada wewe uko huko lakini mama huku amekufa. Kweli aliamka mazima hiyo Jumatatu, yani ile saa 5 kutoka Muleba akawa amefika Biharamulo. Akaniambia mama, sikuachi, ondoka tunaenda nyumbani kwangu. Akasema mimi siendi. Akasema sikuachi mama, yani nasema hivyo sema hivyo, akaingia ndani na kufunga kila kitu, kufunga nguo zangu na kuniambia kwamba twende barabara tukasubiri usafiri, ndio tukaje. Kufika kwake akaniambia mama, unataka nini? Nikamwambia mimi sitaki chochote kile. Yaani sitaki kula, sitaki nini. Akaniambia uniambie unachokitaka. Nikasema yeye nakwambia mimi sitaki kula. Akapika ndizi akaziivisha, akasema mama, naomba ule. Kama unataka kwamba na mimi nile ule, ukila na mimi nitakula. Usipokula na mimi sili. Kama nikosa tunakufa wote. Nikasema yaani nalia kama mtoto, namwambia hivi unanilazimisha kula? Nasema sitaki kula.
Haya, fupisha fupisha sasa.
Basi ndio nikafanya hivyo. Kweli yani nikanile kwa nililala kacha asubuhi. Akaniambia mama, kesho tuamke twende kwenye maombi huko kwa nabii, nikupeleke wakuombe mama. Ndio kukacha akanileta hapa kweli, nikaanzishiwa maombi mpaka sasa hivi najisikia niko amani. Yaani naona nimepona. Na chakula ninakula, yani chochote ninachokitaka. Bwana ni Mungu.
Amen, amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Utapona hata ukimwi kama unayo katika jina la Yesu. Haleluya. Karibu, karibu kijana. Karibu mwingine.